Muonekano wa Diamond Platnumz umekuwa ni gumzo sana kwa siku za hivi karibuni. Of course baada ya kuweka staili yake mpya kabisa, staili ya kama Migos hivi, yule Quavo namfahamu, mtu ambaye anafanya poa sana kule Marekani. So watu wengi sana baada ya kumuona Diamond Platnumz ameweka hii staili ya nywele, walienda mbali zaidi na kusema kama Diamond Platnumz kaiga ile staili ya Migos na uvaaji pia na staili ya miwani ambayo amekuja kuivaa na kuifananisha hapa direct. Watu wengi sana walimjaji Diamond Platnumz amevaa kama Migos. Sasa leo nataka tuzungumzie vitu vingi sana kutokana na Diamond Platnumz na muonekano wake, kwa sababu tumeona video nyingi sana zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye muonekano tofauti tofauti wa nywele. Of course nazungumzia wiki mbili tu zilizopita Diamond Platnumz alikuwa kwenye muonekano wa punk, lakini sasa hivi Diamond Platnumz amekuja kujipata tena katika huu muonekano wa kuweka rasta kichwani. Nani yuko nyuma Diamond Platnumz? Nani ni stylish wa Diamond Platnumz? Nani anasimamia muonekano wa Diamond Platnumz sasa hivi? Nataka tuangalie hivyo vitu ambavyo vimekuwa gumzo sana kwa Diamond Platnumz sasa hivi, ambaye ameonekana kama hatulii hivi na staili moja ya nywele. Tunaona wasanii kibao sana wakitulia na staili moja ya nywele. Of course tukimzungumzia Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye anapenda kunyoa low cut. Tukimzungumzia Mbosso, amejipata na staili yake ile American hair. Of course anaweka nywele zake zinakuwa sawa tu kwa upande mmoja. Of course tukimzungumzia Alikiba pia amekuwa ni mtu ambaye ananyoa low cut, lakini Migos pia huyo Quavo, watu ambao wanamzungumzia ni mtu ambaye ame still na style ya nywele moja kwa muda mrefu sana sana sana, lakini Diamond Platnumz ameonekana ni mtu ambaye ana change sana style ya nywele na kwa siku tofauti tofauti. Yani unaweza kumuona wiki hapa akiwa na style hapa, wiki inayofuata akawa na style nyingine ya nywele. So nani yuko nyuma Diamond Platnumz? Of course nani anamtazama Diamond Platnumz kwenye swala la nywele na muonekano wake uko vipi? Nataka tuzungumzie hilo swala. Of course hapa nazungumzia wiki 4 zilizopita Diamond Platnumz alikuwa ana muonekano wa nywele ambazo amezifunga. Of course nataka nikuonyeshe video vizuri hapa ya Diamond Platnumz alivyoonekana vizuri na hiyo style ya nywele zake. Of course alikuwa kama kazifunga hivi kama unavyomuona hapo, kama post yake inaonekana vizuri hapa. Hizo nywele alikuwa amezifunga kwa nyuma baada ya kuziachia. Of course alikuwa ameachia kawaida, lakini baadaye akaja kuzifunga na ikawa ni style moja. Lakini baada ya wiki 4 of course pia alikuja kuziachia tena na watu waliweza kumjaji kwamba Diamond Platnumz anafanana na Asake, msanii kutokea kule Nigeria. Nataka nikuonyeshe tu hapa video ya huyo msanii Asake, jinsi muonekano wake unavyoonekana, na watu walisema kwamba Diamond Platnumz ameiga muonekano wa huyu jamaa hapa, huyu anaitwa Asake of course kutokea kule Nigeria, ni msanii ambaye anafanya poa kinoma noma. So watu wengi walisema Diamond Platnumz labda akapita kwenye muonekano wa huyu mshikaji baada ya kumuona muonekano wake uko vizuri na watu wengi wanapenda muonekano wa Asake. So that's why Diamond Platnumz akaamua kupita na huo mtoko, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana kuonekana mionekano tofauti tofauti. So Diamond Platnumz akaweka huo muonekano hapo wa hiyo style ya nywele kama kaziweka kwa chini hivi, and of course alikuwa amezipaka bleach kwenye style hiyo hapo. So hiyo ni style ambayo watu wengi sana walivutiwa nayo baada ya Diamond Platnumz kuweka hiyo style ya nywele. Lakini baada ya siku chache pia tukaja kumuona Diamond Platnumz akiwa na style nyingine ya nywele. Of course baada ya wiki 2 tena, kila baada ya wiki 2 Diamond Platnumz anaonekana kubadilisha style ya nywele. Hapa pia alikuwa ni amenyoa style ya punk. Of course alikuwa amepiga punk yake hapa safi kabisa, na hii ni show ambayo alifanya kule Lupa Tingatinga na show ambayo alifanya Kinyamwezi kabisa. So hapa Diamond Platnumz anaonekana akiwa na muonekano wa punk ambayo imemkaa kinoma noma, na watu wengi walimpongeza, na kuna video pia ambayo ilikuwa inamuonyesha Zuchu wakiwa behind the scene kwenye ile ngoma ya Utaniua. Alimpongeza Diamond Platnumz kwa kunyoa hii style ya punk, of course punk fulani hivi ambayo ilimtulia kinoma noma. Alikuwa akionekana akienda Ikulu, akienda sehemu tofauti tofauti akiwa na huo muonekano wa punk, and of course ni muonekano ambao ulikuwa umemkaa vizuri kinoma noma. Lakini nataka nikurudishe wiki 21 nyuma. Of course Diamond Platnumz alikuwa ameweka huu mtoko hapa ambao watu wengi sana walikuwa hawajapendeza nao kutokana na aina ya nywele zilivyokaa kwa chini. Design fulani hivi kama nywele zilikaa tofauti na zilikaa nyembamba sana, so kama stylish wake wa kichwani. Of course mtu ambaye anazingatia muonekano wa Diamond Platnumz wa nywele aliweza kufeli kwa namna moja ama nyingine. Huu muonekano wa Diamond Platnumz haukuwa vizuri kabisa, lakini pia anataka nikupeleke mpaka of course Wiki siku tatu nyuma tu ambazo zimepita, Diamond Platnumz amekuja kubadilisha tena style ya nywele na sasa hivi ameweka hii style ambayo nimekuambia hapo, style ya Migos of course, na muonekano ambao amekuwa nao hapo ni muonekano wa Migos pia. So kuna vitu ambavyo vinaonekana hapa kama Diamond Platnumz, kuna labda kama ana stylish, amekuwa anaiga style za wasanii tofauti tofauti katika style ya nywele, cause hapa watu wengine alivyonyoa punk walikuwa wanasema kwamba amemwiga msanii kutoka Marekani, of course Jason Derulo ambaye ana muonekano wapo wa punk ambao anapenda sana kuweka huo muonekano wa punk, though Diamond Platnumz ni pia ni mtu ambaye amekaa karibu sana na Jason Derulo. So watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Diamond Platnumz kaiga huo muonekano wa Jason Derulo na akaamua kuweka kichwani, lakini baada ya siku tatu kupita, of course Diamond Platnumz amekuja kuonekana tena ameweka hii style ya rasta kichwani kwake. Though maswali ni mengi sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, ni nani ambaye anasimamia muonekano wa kichwani wa Diamond Platnumz? Cause ni mtu ambaye anaonekana kutotulia na style moja ya nywele, yani amekuwa anabadilisha style kila siku, utamuona na style hapa, style nyingine pia anaiweka, though ni mtu ambaye anaonekana kutotulia na style moja ya nywele, na kwa muonekano hapa anaonekana labda ana stylist ambaye anazingatia muonekano wake kichwani. Of course kama kuna mtu ambaye angekuwa anazingatia, basi angekuwa anazingatia muonekano wa Diamond Platnumz, angekuwa amejipata na style moja ya nywele ambayo ingekuwa inamtoa kinoma noma. So hii ni style mpya Diamond Platnumz. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na hii style mpya Diamond Platnumz hapa, style ya nywele of course imemkaa au wewe unaona una vipi? Of course hii style ambayo ameiweka mpya, style ya Peter, Diamond Platnumz amekuja kubadilisha tena style ya nywele na sasa hivi ameweka hii style ambayo nimekuambia hapo, style ya Migos of course, na muonekano ambao amekuwa nao hapo ni muonekano wa Migos pia. So kuna vitu ambavyo vinaonekana hapa kama Diamond Platnumz, kuna labda kama ana stylish, amekuwa anaiga style za wasanii tofauti tofauti katika style ya nywele, cause hapa watu wengine alivyonyoa punk walikuwa wanasema kwamba amemwiga msanii kutoka Marekani, of course Jason Derulo ambaye ana muonekano wapo wa punk ambao anapenda sana kuweka huo muonekano wa punk, though Diamond Platnumz ni pia ni mtu ambaye amekaa karibu sana na Jason Derulo. So watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Diamond Platnumz kaiga huo muonekano wa Jason Derulo na akaamua kuweka kichwani, lakini baada ya siku tatu kupita, of course Diamond Platnumz amekuja kuonekana tena ameweka hii style ya rasta kichwani kwake. Though maswali ni mengi sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, ni nani ambaye anasimamia muonekano wa kichwani wa Diamond Platnumz? Cause ni mtu ambaye anaonekana kutotulia na style moja ya nywele, yani amekuwa anabadilisha style kila siku, utamuona na style hapa, style nyingine pia anaiweka, though ni mtu ambaye anaonekana kutotulia na style moja ya nywele, na kwa muonekano hapa anaonekana labda ana stylist ambaye anazingatia muonekano wake kichwani. Of course kama kuna mtu ambaye angekuwa anazingatia, basi angekuwa anazingatia muonekano wa Diamond Platnumz, angekuwa amejipata na style moja ya nywele ambayo ingekuwa inamtoa kinoma noma. So hii ni style mpya Diamond Platnumz. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na hii style mpya Diamond Platnumz hapa, style ya nywele of course imemkaa au wewe unaona una vipi? Of course hii style ambayo ameiweka mpya, style ambayo inafananishwa na msanii kutoka kundi la Migos, Quavo of course, lile kundi design fulani hivi kama limevunjika sasa hivi. So huyu ni Diamond Platnumz na muonekano wake mpya hapo. Unadhani tatizo ni nini kwa Diamond Platnumz na muonekano wake wa nywele? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment. So kusubscribe The Third TV and make sure una turn on alama notification ili kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.